Anasema nini nao?
Azam kwetu si atoboi. Yaani tukishaambiwa kwamba kuna swala la kwenda kufanikiwa, atoboi pale, sisi tunampiga mapema, na ndio maana umeona jana kipigo chake kilikuwa cha jioni. Tulimpangia kipigo cha jioni kwa sababu tungempiga mapema, nadhani jamii yote mngesema kwamba wale jamaa hawajasajili kabisa. Ila jioni kidogo wanaendelea kujipa matumaini, ili mradi sisi tukiingia kwenye ligi tunakuwa mabingwa upya. Lakini leo hapa naona kutakuwa na ukolo mwingi na udunduka wa kutosha.
Kwa nini?
Sio unyama mwingi, kuna kuwa na ukolo mwingi, udunduka wa kutosha.
Mpaka unamwagika.
Leo hapa kutakuwa na maira, lakini sisi tunataka wale waje, wasitukimbie. Wakitukimbia basi ndo wameuleta udunduka wa kutosha, ili waulete ukolo mwingi, waingie fainali, tupambane nao. Sisi tunawataka kwenye fainali, tulipe kisasi. Kile kigoli cha uchawi kile, unakikumbuka kile kigoli cha mvua kali?
Kisasi gani?
Kile kigoli ambacho kimeingia kwenye dokumentari yetu, kile kigoli. Haiwezekani goli liingia paka kwenye goli linaingiaje mpaka kwenye dokumentari yetu?
Kiliwaumiza sana.
Sasa sisi tunawataka hawa, tumalizane nao hapa hapa Mkwakwani jijini Tanga.
Kibu mkandaji yupo kama kawaida.
Sasa mkandaji tunataka tumkande. Dawa ya mkandaji ni kukandwa. Kwa hiyo yule si mkandaji, sasa zamu yake kukandwa. Wananchi tutakwenda kumkanda Tanga kwenye fainali. Aingie fainali leo.
Unamuona Simba fainali? Umuoni?
Hata nisimuone, nimuone mwaka hapa Tanga watu kimbii. Sisi wananchi hatuna pressure. Yaani kama ikitokea leo Singida anamfunga Simba, Singida anaenda fainali, tunaiomba TFF.
Mshindi wa tatu cheze.
Tunaiomba TFF Azam aende fainali, si tukiwashe mshindi wa tatu. Tunaenda kumuomba TFF kama Singida Big Star akiingia fainali leo.
Kwa maana yake hamtaki kombe hapo.
Yaani sisi kuchukua kombe kama akiingia wapinzani wetu, watani wetu akiingia na fainali,
Tena mnataka madunduka naye.
Asipoingia
ndo asipoingia tunamfuata alipoenda. Kwa sababu gani? Msimu huu wenyewe walicheza nusu fainali FA na Ngwanda sijaona. Sisi tukacheza Singida. Wao wakakimbia, sisi tukaingia fainali, tukaenda kumuonea mtoto wa watu, tukamshona Azam. Na msimu huu hii ni chance nzuri kwake. Tunataka ashinde alafu tukutane hapa. Unajua sisi hatukwenda mbali, hatuna mbwembwe, si mpira tu. Kuna wengine walienda Tunisia wamekuja kutuletea zao walilopata Tunisia. Unajua kila mtu anavuna alichopanda. Azam walikwenda Tunisia kufanya vurugu. Wametuletea vurugu jana, wamemvunja Skudu. Hawa walienda kule wapi huko? Uturuki.
Kwenye saga.
Sio wameenda kufanya nini kule? Sio tamthilia watatuletea movie hapa leo. Tunataka tuone hizo movie walizoleta za kina Otomani, sio kina nani, tunataka tuzione. Na sisi tunasema hatukubali mpaka tucheze naye safari hii. Hata akienda mshindi wa tatu hatuchezi finali, kazi wanayo, kwa sababu sisi tunataka tucheze mpira wa kisomi.
kazi wanayo.
Wewe fanya vurugu, si weka movie, sisi tuna mpira Argentina. Tuliwaambia tumemleta Gamondi, ana kipara kama Nabi. Yaani Gamondi na Nabi ni kitu hiki, lakini Gamondi ni hatari zaidi. Kwa sababu jana mpaka dakika ya 80 akawaachia. Alafu akaja kuachia mitambo yake ile pale. Jana ilitakiwa mtu ale sita, sema basi Gamondi ana huruma sana, nimemuona. Amewahurumia Azam, ana ubinadamu, ana utu.
Ana ubinadamu.
Kwa sababu gani? Angeshinda magoli mawili labda kipindi cha kwanza, tulikuwa tunabaki peke yetu. Azam mpira kwa pani wale. Kwanza mimi nawapongeza Azam, hawajakimbia game. Kwa sababu mimi nitegemea lazima wangekimbia tu. Ndio maana sisi tukacheza nao mpaka dakika ya 80 ili wasikimbie. Tungewafunga dakika ya 7, ya 8, ya 9, ya 10, wangekimbia, sisi tukacheza na nani?
Makame, wewe ni mchambuzi wa mpira. Hapa una Max Nzengeli, hapa una Fabrice Luamba Ngoma, wanamuita midfield. Nani unaondoka naye?
Hasa namba tofauti wale. Unajua namba tofauti. Hauwezi kuwafananisha, lakini kama mchezaji mimi nitamchukua Nzengeli.
Basi Max tumfananishe na Onana.
Mimi namchukua Maxi kwa sababu Onana mvaeleni. Ana mpira wote. Kwa hiyo si
Goli lake vipi lile? Ulikumbuka lile kwa Dynamo?
goli alofunga nani? Hasa Power Dynamo kwa hapa Tanzania ishike hata nafasi ya 10. Yaani ile inashuka daraja ikija Power Dynamo Tanzania hapa. Ili uione Simba, ile Simba ambayo wana Simba leo itakayowachukiza ni hii ya leo. Mechi ya leo kila mwana Simba ataondoka analia uwanjani. Kila mwana Simba ataondoka amenuna. Mimi nawaambia kwa sababu hii sio mechi ya kirafiki, ujue hii ni mechi ya ushindani. Tuliwauliza watu wa Simba, je, ni kweli mnaitaka ngao ya jamii? Wakasema wanaitaka. Sasa leo ndo kilio cha wana Simba. Leo ndo msiba wa wana Simba.
Kila unachotarajia.
Kwa maana umeanza kuchukua sasa na pisi za Simba.
Njoo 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 bwana, njoo njoo.
Umeanza kuteka na pisi za Simba mapema.
Hizi sisi tunateka sababu haya madunduka wenyewe si ndo wake zetu.
Umeona mambo ataniteka bwana huyo.
Ah, madunduka si ndo wake zetu.
Mnaanza Simba na Yanga wapi kuna pisi kali?
Tumosho. Ndugu zangu, Yanga kuna pisi kali sana. Ila huku ukoloni huku kuna pisi vikipozeo.
Bwana, sisi tumebaruza. Sisi tumebaruza.
Yeye kisusio vyetu, visusio vyetu.
Dada usikimbie. Mbona hujajibu sasa?
Kwetu kuna nchi kali.
Lakini
Ila upande wa pili haina tena kupigia mama. Huku upande wa pili baadaye unajua Tanga hii, Tanga raha.
mbona kupigiana? Tanga baridi.
Kwa kuna vitu vya Tanga na kuna vitu vya Dar es Salaam. Hivi vya Tanga hivi acha tuvishughulikie vya kina Madunduka. Tukirudi tutaendelea kuishi na wananchi wenzetu.
Bao la Stephane Aziz Ki.
Oya.
Ulikaa wapi kwanza? Maana nilikuwa nakaa juu hujaanguka.
Mimi kwanza mimi nikanashangaa hivi Mpenja jana kwa nini hakupewa ile shughuli ya kutangaza lile goli? Goli la Lionel Messi kabisa. Mtu kama anapiga akafanywa vile watoto hawakujua uwanjani. Ila baadaye kwenda kutizama clip ndo wanakuja kumshtukia kumbe Akaminko. Akaminko ndo kateswa namna ile. Yaani katishwa kama inapigwa pasi pembeni ikarudishwa. Kachanganywa miguu, imechaguliwa engo. Yule ndo magician. Ukisikia Stephane Aziz Ki magician ndo yule. Sasa msimu watamuokotea mbali. Yule jamaa anajua mpira, Chama akasome.
Hayo maneno sio ya kweli kabisa.
Sasa.